Ninakushauri mtu wa Mungu, iishi kila siku yako ya maisha kama ndio ya mwisho, maana kuna siku utakuwa sahihi.
Anayejazwa Roho Mtakatifu ni mtu wa ndani, anayeshika vinyongo ni nafsi, anayeachilia ni wa ndani.
Ukikuza imani unakuza upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Pokea shukurani za mioyo yetu. Asante, asante, zikawe manukato mbele zako. Asante Yesu, pokea
Shukurani za mioyo yetu.
Shukurani za mioyo yetu. Asante, asante, mbele zako Yesu.
Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu aliwashukia wote waliosikia lile neno. Akamwambia Petro, najua una njaa, chinja ule. Akamwambia Mungu, no, mimi sijai kula kitu kichafu wala najisi. Mungu akamwambia, nilivyovitakasa mimi usivite we najisi. Bwana Yesu asifiwe. Jiambie moyoni mwako, alivyovitakasa Mungu usivite wewe najisi. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tuna kawaida ya kuwa judgmental. Bwana Yesu apewe sifa. Ila kwanza nataka niwatengeneze. Ndio maana nimewapitisha kwenye machozi kidogo, nimewapitisha kwenye kukataliwa. Sasa wewe usiwaite najisi, maana moyo wako ukiwakubali itakutuma kwao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatakupa mirathi usiyoiamini. Kuna watu hatujaamini kama watabadilika, ndio maana hawabadiliki. Tunapobeba mzigo wa kumwombea mtu, Mungu anaanza kukuhusisha na yule mtu kana kwamba yule mtu ni wewe. Utakapobeba mzigo wa kumwombea mtu kweli kweli, apate kazi, apate ndoa, Mungu ataanza kuweka mzigo wa ndoa ya yule mtu kana kwamba ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaongea na Petro na akamwambia, baada ya kukuondolea hii roho ya kuwa bias, ninataka sasa ushuke chini kwenye nyumba yako, utakuta kuna watu watatu. Aliposhuka akakuta watu wanamgoja. Bwana Yesu asifiwe. At the same
14 mstari wa 26 unasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Bwana Yesu asifiwe. Kukukumbusha yote, huyo msaidizi aje ndani yako na hawe comfortable, ni lazima tuondoe kitu kinaitwa dhambi. Ndio maana Roho Mtakatifu anataka moyo kwanza ambao una shauku na yeye, maana tukiwa tuna shauku na Roho anaitwa Mtakatifu, tutaepuka dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kwanza kuwa na shauku naye. Anasema kila mwenye kiu aje anywe. Na leo Mungu anataka kiu yako ijazwe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kumekuwa kuna uongo mwingi sana huko nje na watu wameusikiliza sana huo uongo na umewapoteza watu wengi, kwa sababu kila mtu ana kiu na kitu asichokijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haujawahi kumsikia mtu anatamba anasema, mimi ukinifanyia ubaya nakupa siku tatu, kitakachokukuta utajuta. Anajisifu juu ya ulimwengu wa roho, lakini ulimwengu usio sahihi. Roho Mtakatifu hata kusaidia kulipa visasi. Roho Mtakatifu anapokuja ili uwe mtakatifu, ni lazima akukumbushe grudge ulio hold. Bwana Yesu asifiwe. Kile kibaya ulichokishikilia kwanza, akwambie mwanangu, shughulika na hichi kitoe, maana katika ufalme wangu hatufanyi kazi na hizi grudge. Na wewe umeshikilia kinyongo ndani yako, achilia kwanza kinyongo, maana nataka niingie ni kuexalt, lakini ili niwainue watu nina formula. Lazima kwanza watukane, lazima kwanza washushwe, lazima kwanza wabezwe, na yote hayo umeshapitia. Sasa ondoa kinyongo cha waliokubeza ni kuinue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tupo kipindi ambacho tunakaaga binafsi wenyewe kabisa ndani, na unaanza kuscroll mtandao wa kijamii unasema nilikuwa nimesoma naye, leo amekuwa mkurugenzi, leo anafanya kazi sehemu fulani, na huku nje tunakuona una furaha, lakini ndani umepasuka vipande vipande. Bwana Yesu apewe sifa. Mrudisha uzuri, mrudisha kila kitu kilichopotea, ambaye atakuona kila kitu ukione sawa, na hata kama wao umepiga hatua, wewe kesho uje kuwa msaada kwao, ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Utakatifu uanze kwanza ndani yako. Mungu anataka tukawe watakatifu kama yeye alivyo. Utakatifu sio kuacha dhambi, maana utakatifu ungekuwa kuacha dhambi, Maana yake Mungu angekuwa alishawahi kuacha dhambi. Utakatifu ni kuishi na Roho Mtakatifu kwa mapenzi ya Mungu. Haleluya. Mungu anataka tukaishi na Roho wake mpaka tukafanane na neno lake. Amina. Kuna neno la kwenye Biblia linamwongelea mwanamke shujaa ambaye Mungu alipokuwa anaita waamuzi akamwinua huyo mwanamke akawa mwamuzi. Who is mwamuzi? Judge. Kwamba Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Shetani ameishi na Mungu mpaka akahisi anamjua kila kitu, lakini kumbe alikuwa hajui kitu kuhusu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya kudondoshwa alishtuka sana kumwona Mungu apigana. Bwana Yesu asifiwe. Alijua anajua kila kitu, maana aliitwa bearer of light, the son of the morning star. Alafu akakuta yeye ndo anaanguka na mbinguni bado panawaka nuru. Kuna kitu utajifunza kila siku kuhusu Roho Mtakatifu kama utakuwa tayari kujifunza. Yesu anabadilika kila siku, kila siku, kila siku. Utakuta majina yaliyokuwa kwa Lucifer right now yako kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vitaanza kuzaliwa ndani ya moyo wako kama utabadilisha namna unavyomwamini. Ukikuza imani unakuza upendo. Bwana Yesu asifiwe. To love you need faith. Ndio maana walipokuambia mara ya kwanza na kuchita ukasema hawezi, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Ulisema hawezi kwa sababu imani inaambatana na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiamini kuhusu Mungu utapenda kuhusu Mungu. Roho wa Yesu ili akae ndani yako, Bwana Yesu apewe sifa, ni lazima uishi every day like it is your last. Bwana Yesu asifiwe. Anamaliza kufanya hivi miguu, anachukua simu, anaangalia kule alikotoka, afu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungejua hii siku ndio ya mwisho, kuna vitu usingevifanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ili kuishi na Roho wa Yesu, ili kuishi na Roho Mtakatifu, anataka each day uishi to the fullest. Uishi hiyo siku as if hiyo siku ndio ya mwisho, maana kuna siku utakuwa sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mtu angejua kama ile siku ni ya mwisho, kuna namna angeishi kila lisaa to the fullest. Angehakikisha analiutilize kila lisaa. Ninakushauri mtu wa Mungu, iishi kila siku yako ya maisha kama ndio ya mwisho, maana kuna siku utakuwa sahihi. Roho Mtakatifu anavyoachiliwa leo, mwambie, oh, angalia Mtakatifu anavyoniangalia macho. Ziambia wewe kaa kimya na wewe fanya hivi, akiwa ndani yako amejaa. Naongelea, ninachoongelea leo ni kujazwa na kufurika. Mwambie Roho Mtakatifu, huko ndani yangu kuna visirani, mimi nitakuwa sipanic. Nimepaniki na nimeharibu vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Imefika hatua ninataka kila wanaponichokoza wakakuone wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Awareness hiyo inaanza kumtengenezea kitu Roho Mtakatifu kukuingiza kwenye mazingira ya wewe kukua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Labda wewe ni shahidi, kuna ndugu unawajua ama ni wewe mwenyewe umemaliza ujenzi na umeshindwa kuingia kwenye hiyo nyumba. Unashindwa kukaa. Amina. Nyumba inaachwa vile. Ni kwa sababu kuna roho zimeamini kwamba zinaweza zikasubiria wewe umalize kujenga afu zenyewe zikae. Hapa sio ambapo nilitakiwa niwe, na watu wanawekewa kukukataa. Bwana Yesu apewe sifa. Una ndugu ambao wako katika position ya kukusaidia, lakini wote wanawekwa mbali na wewe. Shetani ili ampige mtu kwanza anamisolate. Kumbuka Yuda ili akamatwe katika ule mtego, kwanza alianza kuwa isolated. Roho Mtakatifu anakukutanisha na watu sahihi kwa wakati sahihi na watu sahihi. Ukisikia Roho Mtakatifu wa tai kwa uliyekuwepo siku ya Mbwende umeelewa. Ukisikia Roho Mtakatifu mfano wa nyati, anasema nimewatoa Misri, wana nguvu kama za nyati kuvunja adui mifupa vipande vipande. Mapembe ya nyati yanamaanisha might, nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hasira kinyume na dhambi. Kwa hiyo tutakapoachilia nguvu leo, hizo dimensions zinajifunua kwa watu tofauti tofauti. Na hizo sura zimeonekana wapi kwenye Biblia? Ezekiel sura ya 18, Mungu anaongelea mbinguni kuna malaika wanne wanaokaa karibu na Mungu kuliko wote. Hao malaika hawaitwi angels, wanaitwa cherubs, makerubi. Hao malaika mmoja amefanana na simba, ana macho kote. Mmoja amefanana na nyati, ana macho kote. Mmoja amefanana na mwanadamu, ana macho kote. Na mmoja amefanana na tai, ana macho kote. Hao ndo wanakaa immediately after God wakirepresent nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Chukua muda wako ukasome Ezekiel 18 yote. Ukishushiwa dimension hizo za Roho Mtakatifu, wewe hauhitaji kupigana. Nguvu iliyo ndani yako inapusha wewe. Nimekwambia some characters za simba, watoto wake wa kiume wakikaribia kukua, anaweza kaenda upande wa pili akaua dume mkubwa wa kule, ili wanawe waelekee kule wasije wakamuua huku. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kila usiku lazima waonyeshe kwamba bado nipo hai na nina nguvu. Anatumia sauti yake kuwasukuma wajue kwamba bado nina nguvu.
Roho Mtakatifu anakaa kwenye atmosphere ambayo ina neno lake. Amina.
Amen.
Kama tutasoma neno la Mungu, kama tutalijaza neno la Mungu ndani yetu, Roho anapoingia na kujaa anatengeneza mazingira ya kukaa. Lakini kuna watu wanajazwa leo, kesho ni watupu. Maana amejazwa Roho Mtakatifu lakini mapacha. Mitume wakawa wanashindana katikati yetu nani mkubwa? Yesu akawaambia, listen, aliye mdogo kuliko wote, atakayejishusha kuliko wote ndio atakayekuwa juu ya wote. Hauwezi ukajishusha kama hutakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. To be humble you need the Holy Spirit. Hakuna mtu ambaye yuko humble ambaye ana Roho Mtakatifu, ni waongo, wana viburi vya chini chini. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utauliza nimeipata wapi habari ya Yesu kufanana na mitume? Kuna mitume walikuwa wamefanana na Yesu copy and paste. Ndio maana siku ya kumsaliti ilibidi kumfata pacha mmoja kumbusu. Yuda akawaambia Mafarisayo, nitakayembusu, maana walikuwa wamefanana. Ukifuatilia genealogy ili wavitunze vizazi, ilibidi ukoo wa Benjamin uoe binti wa Benjamin. Ukoo wote ule unaoa binti wa ukoo wao ule ule, ikazaa vizazi vya watu wanaofanana sana. Ukimfuatilia Yusuf ambaye ni mume wa Mary, kizazi chake kinakuwa traced mpaka kurudi kwa Adam. Huyo mtu lazima uso wake huo umefanana na Suleiman, uso wake umefanana na mababu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu walikuwa wanafanana sana, including Jesus alikuwa amefanana na mitume baadhi. Kwa hiyo akawa hajulikani watu mmoja na yeye, hajulikani nani mitume, wakawa wanashindana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna kitu Mungu anataka ujifunze. Kama unataka huduma, unataka biashara, unataka kitu chochote kutoka kwa Mungu, lazima utaamini kusurrender ndio jibu lako. Surrenderness is your answer. Hatuwezi kusurrender without information. Utajazwa sana kama kweli umeachilia msamaha. Ndani yako anza kumwambia Holy Spirit, help me to forgive. Holy Spirit, naomba unisaidie, nisaidie kusamehe, nisaidie kuachilia, nisaidie kusahau. Tutakapomuomba nguvu zake zishuke, utaona anaanza kushusha vitu vya tofauti. Kuna mtu katikati yetu anaweza asiombe sana akawa analia tu, maana kulikuwa kuna kamba zimefunga na zinahitaji tu chozi zitoke. Bwana Yesu asifiwe. Umeambiwa hivyo na mtu ambaye mama yako amemsomesha. Kwa hiyo uchungu ule unakufanya ujitenge, unasema karibu tule kama jasho la mtu linalia. Anayelia ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Anayecheka ni nafsi, mwili ndio una respond kwa kusema ha ha ha. Amina. Anayejazwa Roho Mtakatifu ni mtu wa ndani, anayeshika vinyongo ni nafsi, anayeachilia ni wa ndani. Huyo mtu wa ndani akipatikana, lazima awe aware, aachilie kwanza vitu, aachilie na ajicommit kwamba nitakuwa nasoma hata sura moja kwa siku. Binafsi naweza kusoma sura nyingi kwa siku. Leo nimejishangaa, na hizi wiki kama 3 ama 4 najishangaa, ninasoma sura moja tu tena kwa shida. Kila andiko nalosoma naelezewa mara 12. Kila andiko nalosoma naelezewa sana. Mungu ananiambia usiwahi kumaliza. I want peace. Kwa alichokifanya fulani, mimi sijui kama naweza kusamehe. Kama wewe ni mmoja wao, leo mwambie Mungu, ninaomba unisamehe, ninawaachilia wale watu na wale wakaniachilie. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe sababu ya mtu kumwomba Mungu amani. Amina. Tusiwe sababu ya watu kukosa amani. Kuna
Praise anaimba nyimbo anayosikia moyoni. Anza kuwatafakari watu wa samehe. Kuna wengine siwezi kuwatafuta tena kuwapigia. Naomba unisamehe na wasamehe kule kule walipo, naomba na wao wanisamehe. Wakati Roho anashuka hapa, utaona wale Mungu anaweza wengine akawafunulia kwamba nina set free. Kuna watu wameahidi hawata
Hiyo nguvu ya kufanya huduma, hiyo nguvu ya kusimamisha madhabahu, nguvu ya kusimamisha madhabahu, nguvu ya
Kazi kwenye madhabahu, vinafanya kazi kwenye madhabahu za shetani. Pesa zake wamezichukua zimeenda kwenye madhabahu ya shetani. Ulitoa sadaka kwenye madhabahu, ulipotoa sadaka kwenye hiyo madhabahu wakachukua nguvu yako ya kupata pesa. Una akili ya pesa lakini hauna pesa. Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea, tembea kwa moto, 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 tembea sasa, tembea. Haya, njoo, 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 furika, furika, furika. Nguvu za Mungu zije juu yako kama wewe. Nguza moto, nguza moto, nguza moto, nguza moto. Viwango vya pesa unashuka, unashuka. Ulikuwa unaweza kuwa na 200,000 kwa mwezi, ulikuwa unaweza kuwa 200,000 kwa wiki, sasa hizi upate hata 10,000. Kazini, kiti kazini. Roho inayokamata watoto wa kike, roho inayowaua watoto wa kike, roho inayoua watoto wa kike, roho inayokula watoto wa kike, roho inayokula watoto wa kike. Kitovu, yeyote aliyekamatwa kitovu, shika kitovu chako, nguvu za Mungu zikatoke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yes. Haya, Yesu ameunganisha vitovu. Kuna mtu anatembea roho. Yeyote aliyezuiliwa asiolewe, yeyote aliyezuiliwa asizae, shika kitovu kwa nguvu za Mungu. Mremando rwashanda rubakuria, uliyezuiliwa usiolewe, Yesu yuko hapa. Yesu mwenye nguvu yuko hapa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Sema Bwana Yesu, ninakiunganisha kitovu changu cha kiroho, kitovu changu cha kiroho na cha kwako Yesu. Haya, huu ndio wakati wa kujazwa Roho Mtakatifu sasa. Kuna kitovu cha kimwili na cha kiroho, watu wa Mungu, kama kulivyokuwa na jicho la mwili na la roho. Sasa yoyote aliyetamka hayo maneno kwamba ameunganisha kitovu chake na cha Yesu, nguvu za Mungu zije juu yake. Haya,
Almighty God, Lord strong Almighty, Lord strong
haya, kuna wadada wamewekewa giza na waona wamewekewa giza, wamewekewa giza.
Almighty God, King of glory,
Ninakuita wewe giza, ninatamka, anameremeta, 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 anameremeta.
Almighty God,